Dar es Salaam imesimama kupisha zoezi zima la Morrison. Magari haya ambayo unaweza ukayaona Fatuma yakitoka katika eneo hili, na ulinzi kama ambavyo unaona umeimarishwa. Hakika hii inaweza kutupa kwamba kama ambavyo namsikia askari anasema pisheni pisheni tupe njia. Tafsiri yake ni kwamba sasa la mgambo limelia, kwa sababu tangu jana waandishi wa habari wamekuwa hapa, na kama mnaweza kuona maona magari yote yaliyosimama eneo hili lote ni magari ya vyombo vya habari. Hairuhusiwi mtu kuingia kule, kama ambavyo unaweza kuona kule askari wa Suma JKT, ukiingia na gari lako unasimama nje Fatma, unakaguliwa nje, wewe ni nani, una kibali cha kuingia humu ndani ama hapana? Kwa hiyo kama una kibali basi utaingia. Mashabiki kibao wa Simba, wa Yanga, wadau wapenda soka, wote wako mahala hapa tangu jana ilivyokuwa. Leo asubuhi sisi wote tumekuwa hapa tukipiga kambi. Nafikiri unaweza ukaona kushoto kwangu umati wote ambao umejazana maeneo hapa ya TFF. Lengo lote hili ni kuhakikisha kwamba kila watu wamekuja kuangalia haki ya Morrison inakwenda wapi, inakwenda Simba au inabaki Yanga. Lakini swala zima la ulinzi Fatuma kwa kweli limeimarishwa. Kuna magari mawili ya polisi kuhakikisha kwamba hali ya usalama inakwenda sawa. Kila muda tumekuwa tukiarifiwa subirini baada ya muda kidogo, lakini baadaye tukapewa taarifa kwamba ifikapo majira ya saa 8 basi tutaweza kupata taarifa. Lakini mpaka sasa hivi ukiangalia hapo kwa mujibu wa saa yako nafikiri itakuwa nakwambia ni saa 10 kasoro, hakuna chochote ambacho kinaendelea zaidi ya kwamba kama ambavyo tunaona kama sasa hivi magari yameshaanza kutoka, wajumbe wote wako humu ndani. Ni kuhakikishie na chuma raia wa Ghana ambaye analeta gumzo hapa nchini kwetu kwa maana ya Bernard Morrison alifika hapa saa 7 na dakika 16 na dakika 12 tu wakapishana na Hans Poppe ambaye kama ambavyo unajua Hans Poppe naye ni miongoni mwa wajumbe wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Hakika hayo ndio yanayoendelea humu ndani TFF mpaka hivi sasa. Sisi ndio kazi yetu.